E bana, mambo ni vipi? Tuko poa, tuko fresh, mzukas au vipi? Una enjoy nini au vipi eh? Kuangalia PerfectoTV na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Perfect Crispin bana. Nimepiga story bana na Yusuph Mlela pamoja na Nay wa Mitego kuhusiana na ile beef ambayo inaendelea kati ya Yusuph Mlela na mshikaji wake Nay wa Mitego. Unajua kabisa jinsi ambavyo Mlela sasa hivi ukipitia akaunti yake ya Instagram na nyingine ameposti zile video nini kama anapiga punching bag na vitu kama hivyo, si unajua zile eh? Sasa niko na ngoja nimcheki. Hiyo inapelekea mchizi kufanya hivyo kutokana na ile kauli ya Nay wa Mitego kusema kwamba Bongo Movie ni mataira, wanaandamana nini wakati movie zao hazina ubora na vitu kama hivyo. Nimemnukuu Nay wa Mitego au vipi? Sasa kama vipi, yeye hapa nimempigia Yusuph Mlela simu kabisa au vipi? Usikie jinsi ambavyo ameweza kumzungumzia Nay wa Mitego.
Inakuwaje mwanangu?
Inakuwa bila kumwagilia. Niambie kicha.
Unaongea na Perfect hapa.
Ah, uko poa kaka?
Kama kaa wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko bomba kabisa. Niambie.
Naona mwanangu mapatching bag nini?
Mikwala ya kizungu tunajua kicha wangu.
Okay, bana, tangia majuzi kati unaona yani wewe na Nendo mna trend sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikapelekea nikaona pia unafanya mazoezi, watu wakaunganisha kwamba bana, kama mnataka kuingia ulingoni kupigana. Wewe unazungumziaje hii situation mshikaji wangu?
Kwa kweli kwanza mimi sikupenda, na yeye anatakiwa atuheshimu sisi wasanii, kwa sababu zingatia sisi jambo letu la kutetea haki zetu ni la muhimu kwa vizazi vyetu na tasnia yetu kwa ujumla. Sasa yeye hatakiwi tu kukurupuka apotoshe jamii, wakati sisi lengo letu lilikuwa ni kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya familia zetu. Yeye hawezi tu akakurupuka akasema eti sisi wasanii wote mataira tulioandamana, wakati ukiangalia maandamano yetu yalikuwa ni tija kwetu sisi, kwa sababu kweli kama sheria itafuatwa vizuri wasanii tutaweza kufaidika. Sasa yeye anajisahau hapo, anatuongelea shit. Sasa mtu kama huyo si anataka dharau sana? Kama mtu anayekufanyia wewe dharau, maana yake anaweza kufanya chochote. Sasa kama hamna tena kuheshimiana tena, kinachofuata ni nini? Bora tuchapane tu, chapane ili tuheshimiane. Mimi nimeona hivyo kiume, kwa sababu yeye si niga, yeye niga, anafanya mazoezi mwenyewe, anajiamini, mtoto wa Manzese anasema mikwala mingi. Sasa anafikiri labda kama watu wanamgwaya, hatumgwai. Sema duniani kila mtu anatakiwa aishi kwa upendo na furaha, asilete habari zake za uchizi uchizi.
Okay, kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ukasema sasa hivi okay, ngoja tuingie mazoezini kama vipi tuchapane? Yaani kitu gani au ni ile kauli yake aliyosema kwamba wasanii wote wa Bongo Movie ni mataira?
Yeah, hiyo sio kauli nzuri, sio kauli nzuri. Huwezi ukasema wasanii wote ni mataira. Mimi niliandamana na ndio maana moja kwa moja swala likanigusa. Umeshaona? Sisi sio mataira.
Oh,
Sisi tulikuwa na nia ya dhati na madhumuni kwa ajili ya kutetea tasnia yetu, kwa sababu kila mtu anatetea chakula chake brother.
yeah, for sure.
Yeye mbona ametokea maisha magumu, Mungu amemjalia kidogo, ana senti senti, sasa hivi ndo anataka kuongea jeuri, lakini akumbuke mwenyewe ametokea maisha ya chini, au vipi? Alikuwa chokola, kila mtu anajua na iko wazi. Sasa kwa nini sasa anadharau wenzake wanapohangaika kutafuta pesa kwa sababu yeye amepata kidogo? Sio sifa. Unajua vitu vingine perfect sio sifa.
Yeah.
Unaona, yaani vitu vingine sio sifa kabisa. Yaani unatakiwa uwe na discipline na uheshimu wenzako katika hii dunia. Kila mtu ana haki ya kuwa na furaha, asilete mambo yake hapa.
Yeah, sure. Ikitokea promoter anajaribu kutia mpunga mdondoke ulingoni, wewe uko tayari?
Anytime brother, mimi niko tayari, niko tayari muda wowote. Atoke promoter na mimi sihitaji hela, yani hela hata hela zangu hizo atachukua yeye, nitampa. Yani achukue yeye, yani mimi for free yani.
Okay. Noma sana.
Ili tu tuheshimiane.
Okay. Nikaja nikaamka tena nikakuta akatupia tena video nyingine anasema sijui nini na nini nani kutatuka sijui na nini, nikasema oho, mambo gani tena haya mshikaji wangu.
Of course lazima ataongea maneno. Sasa si anashindwa kuingia stage eh? Kama kweli yeye anasema kuhusiana na issue ya Marinda, mimi Linda lipo tena la zigizaga babu, au vipi? Kwa sababu mimi ni mwanaume wa kweli, na kama anijui vizuri, najua huyo mtoto mdogo anijui, aulize vizuri, Linda lipo au vipi? Umeshanielewa?
Okay.
Aulize. Sasa anamwambia kwamba lipo tena la zigizaga, na ndio maana kama kumhakikishia kwamba Linda lipo, ndio maana nikamuita kwenye stage ili tuheshimiane, aone Linda lipo au vipi?
Mlela haina noma kichangu.
Yere
Thanks so much bro.
bwana, pamoja brother.
Ah, okay. Sasa nikaona isiwe kesi. Kwa nini sipige pia story na Nay wa Mitego? Yeye anazungumziaje? Wanaweza kupigana pale kati kama promoter akitokea na vitu kama hivyo.
Shwari.
Shwari ya
Umelala kichangu.
Ndio nimeamka, unajua tunarudi asubuhi. Niambie mwana.
Shwari bane. Nimetoka kuongea na Mlela muda si mrefu hapo kwa ajili ya interview. Bana muona kamaindi kinoma mshikaji wangu.
Anaongea nini?
Kamaindi ile kuambia Bongo Movie mataira wakati wanapigania haki zao, afu kamaindi ile sijui nini sijui nini ametatuka, kamaindi kinoma.
Yeah, mi nilizungumzia Bongo Movie, si ndio? Labda niendelee kama unataka nizungumze, niendelee Zungumza na Bongo Movie, sio mtu mmoja. So nilitoa ushauri kwa Bongo Movie, so labda kama una lolote nizungumze kuhusu Bongo Movie. Yeah, niko tayari.
Tuzungumzie kuhusiana na mtu ambaye ulisema upigani naye yani. Lakini yeye nimezungumza naye akasema yuko tayari kupigana na wewe yani.
Bwana, mimi sipigani na wanawake mzee. Yaani mimi mambo ya kupigana na wanawake sina.
Yeah?
Nasikia mimi napigana. Yaani kwanza mimi sio bondia, mimi mwanamuziki. So kama mwanamuziki kuna mtu anataka tutengeneze hela kupitia ubondia, nitaingia mazoezini kwa sababu nishawahi kufanya mazoezi, tutapigana, lakini kama watu watasupport, lakini awe mwanaume mwenzangu. Pili, nimetoa ushauri kwa Bongo Movie wafanyie kazi hilo. Wameona walichokifanya, wewe wenyewe wana makundi mawili, wengine wamekubaliana nao, wengine hawajakubaliana nalo, so wao wanatakiwa kulifanyia kazi, wakae chini kwa pamoja, watoe tofauti zao, wajue wapi wamekwama, wapi wameteleza, warudishe tasnia yao kwenye ramani. Hivyo
Sasa wewe umejuaje mshikaji wangu kwamba mchizi nani sijui nini imetatuka?
mimi sijui, mimi nazungumzia Bongo Movie. Sawa, mambo ya na wanawake mimi sitaki, sigombanagi na wanawake hata siku moja. Mwanamke apigwagi, mwanamke apigane na mwanaume hata siku moja.
Okay, akitokea promoter sasa hivi anataka atie mpunga upigane na mwana Mlela.
Mwana gani? Mlela.
Yusuph Mlela. Yani akitokea promoter tie mzigo mpande ulingoni yani.
So sitaki kunipeleka huko kwenye mambo ya ajabu ajabu hayo. Ni sio, yaani kwanza sio level yake kabisa. Sitaki kuzungumzia hivyo vitu kabisa. Alafu narudia tena, sipigani na wanawake.
Point ya msingi kama kawaida ni kuendelea kusubscribe PerfectoTV kila siku kama hivi nini, ma exclusive kama hayo unasanukia au vipi? Mimi naitwa Perfect Crispin, unaweza kuniita Perfecto.